إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu nikiwa nahitajika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hili. Na binadamu hawezi akafikia steji na hisia za kuweza kumwogopa Mola wake muumba ila pale ambapo atakaa kitako pahala ayasome maneno ya Mola wake kama alivyomwambia. Asijidanganye mtu bure kwamba yeye ni mchaji sana, ni mchapaji ibada kwa sana tu, itakapokuwa hatafuti mambo ya kuweza kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hapa binadamu kwa hakika atakuwa anajidanganya katika amri ambayo alipewa Nabii Muhammad ya kwanza kabisa. Aliambiwa soma kwanza kabla ya kufanya mambo yoyote yale, na kikubwa ambacho natakiwa mtu akisome, amsome Mola wake aliye mtukufu, annahu la ilaha illa Allah, ajue mja waziwazi ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki ya kuabudiwa illa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajue maana ya la ilaha illa Allah hasa maana yake nini, na ajue masharti ya la ilaha illa Allah, na ajue vitenguzi vile vile ambavyo vitapirumusha tamko hilo, hata mtamkaji wake anakuwa akitamka biadadi anfasihi, kwa idadi ya pumzi zake linakuwa limsaidii kitu. Inafikia wakati kwa kutokueleweka hayo, kwa kutokufahamika Mwenyezi Mungu yale makusudio yake kwa viumbe wake, inafikia wakati msoma adhana yuko kondeni kule, ameenda zake kondeni asubuhi, basi anaendewa na Muislamu mwenzake bana, anamwambia mimi nimekuja na shida, kwa hivyo nataka mtatulie shida yangu. Hakadha msoma adhana anaitamka ashhadu an la ilaha illa Allah ndani ya adhana, na kabla tamko hilo anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Anamthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa, Tena ni mkubwa, tena ni mkubwa. Kisha anasema natoa shuhuda kwa kukiri mwenyewe na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki ya kuabudiwa isipokuwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Inafika wakati mtu huyu anatafuta kitambaa cheupe kabisa cha sanda kidogo, anakiweka mkono wake wa kushoto na kitambaa cheusi anakiweka mkono wake wa kulia, au anakiweka mbele. Halafu mbele yake anaweka karatasi mbili tatu ambazo zimeandikwa maneno yasiyojulikana. Huyu ikifika wakati muda wa saa 10 ule alfajiri, anasoma adhana ya mwanzo kabisa kwa ajili ya kuamsha Waislamu. Inafikia wakati huyu ndo anapewa mihrab, anawasalisha waumini. Huku anatamka hivyo, anamtengezea mtu mambo yake, amemwendea kumlalamikia shida, basi anamwambia kwamba hapa umefika, naleti kitambaa cheupe na kitambaa cheusi, mimi nikutengenezee. Akipita mtu anaibabaisha, anafanya kama anasali vile, kumbe ni muongo. Akaweka mawe matatu pale kwa ajili ya kuchoma vitu vile, kwamba hapa panahitajika kufanywa kitu kadhaa. Na huku anadai maskini kwamba yeye ni Muislamu safi na amekabidhiwa msikiti, msoma adhana yeye na cheo cha uimamu wanacho. Hatimaye mambo yake ndo kama hayo. Wengine tunawajua kwa majina, mpaka kwa majina, kwa sababu tunaishi nao. Wanapewa sehemu za kuongoza kwenye mambo ya ibada viumbe ambao hawana sifa ya kuongoza kabisa kabisa, kwa sababu hawakumtambua Mwenyezi Mungu, hasa pale aliposema fa'alam annahu la ilaha. Hawakufahamu maana ya lam inakusudia nini. Mwenyezi Mungu akisema la anakusudia nini? Wengi katika majority ya Waislamu hawakumfahamu kabisa Mwenyezi Mungu makusudia, wanamshirikisha, ilhali ya kuwa Mtume ameripua wazi akasema, man ata sahiran, yoyote kwa maana ya yoyote, hata awe anatokana na ukoo, wazazi wake ni mashekhe, anatoka katika mtaa unajulikana kwamba mtaa huu ni mtaa wa kielimu. Yoyote atakayethubutu kuinua mguu wake akenda mguu mosi mguu pili kumwendea mchawi au arrafan, au akamwendea mpiga ramli au munajiman au mtizamia nyota, anafanya mabao yake kwa kuangalia nyota, au kahinan, au akamwendea kohani kwamba yeye anapata habari kupitia majini, anaambiwa na majini. Fasaddaqahu bima yakul, akamkubali kwa atakayoyasema mchawi yule au mpiga ramli yule au munajimu yule. Basi faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hata hajaondoka kwenye kikao kile amekusha kataa, manake akitoka pale ni kafir. Mwenyezi Mungu ana haja naye, anamfukuza kabisa. Na yule ambaye atasema kwamba aende kwa umbea tu kwenda kusikiliza habari kutasema nini, Mwenyezi Mungu lam yataqabbal minhu, hatumkubali kabisa mtu huyu salata 40 yawman, sala kwa muda siku 40, mpaka arudi aseme kule siku hala kwa kwenda kabisa, nimemtovukia adabu Mola wangu, na kwa hili sitofanya tena. Hatimaye Waislamu wanaingia misikitini wanasali, na huku na waende wengine katika mambo yao ya kibiashara, katika mambo yao ya kiuchumi, ya kiuvuvi, ili mradi kwa hakika Mwenyezi Mungu hakutambulika na majority mingi katika Waislamu hawakumtambua bado kabisa. Ndiyo maana akatakiwa Muislamu kabla ya kufanya jambo lolote la ibada akae kitako asome kwanza, kwa sababu atakuja kuchafua mambo, ataitakidi kuwa ndo dini na atasema hivi hivi Kwamba innama wajadna abaana, mambo haya tuliwakutanayo wazazi wetu wakatuachia na kutupa nasaha na kutupa wasia, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi kwa haya ambayo wamewacha sisi ndo tunafuata, hakuna ili wala ili. Ashaambiwa mtu akikutaka huyu ni kwamba watoto wako na wewe maisha yako yatakuwa ni maisha duni sana, utateswa sana mtaani hapa. Kwa hivyo ninakupa mwanangu mzigo huu uhifadhi, nakupa na kitabu hichi, kila baada ya muda uwe unapitia na kuyaenzi haya majini kabisa, mizimu hii, usije ukauacha ndio umekwisha mja. Mwanangu nakuhusia hivyo hakadha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusome kabisa. Hatuwezi kufika daraja kumwogopa yeye mpaka tukae kitako pahala tusome. Na kusoma sio kitu cha maskhara, kusoma hakutaki mchezo, kusoma ni kazi ngumu sana. Inatakiwa yule ambaye Mwenyezi Mungu alqa ilaihi rahmatan minhu, ameweka Mwenyezi Mungu kwa mja huyu rehma kutoka kwake yeye. Katika kuendelea na hayo, tumo bado katika kitabu chetu cha fiqhi, na kwa leo hii tutaianzia nukta ambayo inasema adhiyafa, ugeni. Amekwenda mtu pahala, kaa vizuri, amekwenda mtu pahala kwa jirani, kwa mwenyeji wake, kukaribishwa nyumbani mle. Anatakiwa Muislamu kama yeye Muislamu, mambo gani achunge kule kwa mwenyeji wake aliyomkaribisha katika nyumba. Hapa utajua kwamba Uislamu haukubakisha jambo lolote, ile mtu anaondoka ameuacha umati wake pahala peupe kabisa pasipokuwa na doa. Yajibu kwa yule ambaye atakuwa ni mwenyeji asidharau atakapoendewa na ugeni, na mgeni atakiwa naye achunge kabisa sheria za ugeni wake, isiwe tena akajifanya kwamba yeye ndio mwenye nyumba, kamandi ni za kwake yeye. Hapana kabisa. Na kwa yule ambaye ataendewa na mgeni atakiwa achunge kabisa kabisa, aonyeshe heshima yake kwamba mwenzangu huyu uko na kutoka, sijui kuwa amekula au ana njaa, sijajua vipi, sijui kuwa na hali gani. Kwa hivyo awe na hamu ya kumkaribisha, sio kwamba anakwenda na pirika zake. Yajibu ala man wajada. Sheikh Shaukani anasema ni lazima kwa mtu ambaye amepata ma yuqarri bihi, kile ambacho kitamsaidia katika ugeni. Man nazala alaihi, ambaye atakwenda kwake nyumbani, basi yule ambaye atapata ma yuqarri bihi, ambacho kitamsababisha kukaa ugeni, mtu ambaye atakwenda kwake min ad-duyufi, katika wageni, an yaf'ala dhalika, anatakiwa kama pengine labda anacho kitu aweze kumtengenezea mgeni huyo. Wa haddu ad-diyafati, na sheria ya kukaa pahala mtu ugeni, sheria Mwenyezi Mungu imeweka ila thalathati ayami, siku tatu tu. Zikishamalizika siku tatu, mtu tena hapo anatoka ugeni kabisa, anakuwa mwenyeji. Wama kana waraa dhalika, na zile siku ambazo zitakuwa baada ya hapo, siku tatu zimetoweka, basi fasadaqatun, hicho mtu akifanya itakuwa ni kama sadaka tu kumtolea huyo mgeni ambaye amekwenda kwake. Lakini mwanzo kabisa siku tatu inakuwa ni lazima kwa mtu kumkirimu mgeni wake ambaye ataingia nyumbani kwa muda ule wa siku tatu. Tayeb. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye amekuwa yeye katika itikadi yake anamwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, haamini jiti wala mbuyu wala kaburi wala bangili ya shaba, haamini vote hivyo.
Wala haamini nyota wala kitu gani, wala haamini njia panda zile, pengine akikwaa mguu wa kushoto kutakuwa na nuksi, na akikwaa mguu wa kulia kutakuwa na kheri. Haamini kabisa mambo hayo. Anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wal yaumil akhiri, na anayekubali vizuri sana siku ya mwisho kwamba iko siku atakwenda mbele Mwenyezi Mungu na ataulizwa, atakabaswa mtu. Wakati ambapo utatoka moto katika maeneo ya Yemen kuwapeleka katika maeneo fulani, katika maeneo ya Shamu huko, na Mwenyezi Mungu awaandalie mazingira ya kufa na kufufuliwa. Akaamini mambo hayo, anakuja kabisa na yatamkuta kwa kila kiumbe ambaye ameishi katika mgongo huu wa ardhi, yatamkuta lazima, hakuna kwa kwenda, hakuna barabara nyingine. Basi akaona hebu nisikatae siku hii, niamini na kuifanyia kazi. Basi ikiwa mtu ana itikadi hiyo, falyukrim, anachoambiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amkirimu, amtukuze sana dhaifahu, yule mgeni wake ambaye amekwenda nyumbani kwa siku ile. Basi wama kana waraa dhalika, na zile siku ambazo zitakuja baada ya hapo, fasadaqatun, hizo tena mtu atakuwa ni kama anatoa sadaka. Zile za mwanzo kabisa itakuwa ni lazima mtu afanye, amkirimu mgeni wake kwa lazima. Hizi ambazo zitakuja baadaye tena hapo inakuwa ni sadaka tu ambayo unajitolea wewe. Wala yahillu. Sasa haya sentensi hii inakuja kwa upande wa mgeni sasa atakayekwenda nyumbani kwa watu. Wala yahillu, na wala haitokubalika, haitofaa kabisa, lidhaifi, kwa yule mgeni, an yathwiya indahu, kukaa nyumbani kwa watu. Tena masiku yashakwenda, akaona kwamba pale ndiyo nyumbani kila kitu, na pengine aingie nyumbani kwa watu pale ukumbini, awe anafungua hichi na hichi, anakamata hichi na hichi, haitakikani. Pengine pale pana TV, yeye akaona kwamba ndo mfunguaji kabisa. Wakati mwingine hata hatoki ndani mle, wenyewe wanapeleka zao, angalau wanataka jipumzishe kidogo, basi yeye amezama tu ndani. Wala yahillu, na wala haifai kabisa kabisa, lidhaifi, kwa yule mgeni, an yathwiya indahu, kukaa kwa mwenyeji, hatta yuharrijahu, mpaka ikafika wakati akamtia kwenye matatizo, akamsumbua. Ikawa sasa mwenyeji anaona balaa gani hili, kwa nini haondoki? Bora tumwambie sisi hapa tunaondoka kwanza, tutakuwa tupo kwa muda siku mbili tatu, kuna safari pengine tunakwenda Pemba sisi, tunasafiri kwenda popote pale, au kuna jamaa yetu sisi amefiliwa, tunakwenda kumtembelea, hakadha. Ili mradi kwa hakika imekuwa tena ni fujo. Basi haya hayatakikani kwa Muislamu yoyote ambaye amesoma dini yake vizuri, anatakiwa sio kwamba tena akae mle ndani adumu zaidi ya siku tatu. Wala yahillu, wala haisaiki kabisa, lidhaifi, kwa ule mgeni, an yathwiya, kudumu, indahu, kukaa kwa mgeni, kwa mwenyeji yule, hata yuharijahu, mpaka ikafikia wakati sasa anamtia kwenye matatizo, amtia mashaka, amsumbua, ana tabu, kumfukuza hawezi, lakini ndani ya moyo sasa ishakuwa pengine chakula wenyewe wamehisi kwamba siku fulani, siku tatu hapa atakuwa na mgeni, kwa hivyo lazima tujipapatue hivyo hivyo kwenda kuwazima kitu pahala, ili mradi kwa hakika kwa siku tatu kitamtosha mgeni wetu. Ikawa yeye sasa ameona kwamba haya ndiyo makazi malaji, kumbe ndo yako namna hii, hapa ndo pako hapa, akazidisha zaidi yake. Hapo utakuwa unawatia kwenye mashaka wale ambao wenyeji. Hatukufukuza, lakini watakuwa wanaumia katika nafsi zao. Lazima Muislamu anatakiwa awe na hisia kwenye nafsi yake, na hisia huzipati kama utakuwa huna kabisa mambo ya dini, kwa sababu ndiyo chombo pekee ambacho kinamfundisha mtu aweje. Tayib. Wa idha lam yaf'al alqadiru ala ad-diyafati, Na itakapokuwa hakufanya yule ambaye ana uwezo wa kumkaribisha mtu ambaye mgeni, ma yajibu alaihi, yale ambayo ni lazima kwake yeye mwenyeji huyo kuyafanya, kumfanyia mgeni lakini akawa yeye hakufanya kabisa. Kana hapa itakuwa ni wajibu lidhaifi, kwa ule mgeni, an yakhudha min malihi, kuchukua sehemu katika mali za huyo mwenyeji. Kana lidhaifi, inastahiki kabisa kwa yule ambaye atakuwa mgeni, an yakhudha min malihi, kuchukua katika mali zake cha kuweza kujisaidia, bikadiri qurahu, kwa kiwango cha kukaa kwake pale ambacho kitamsaidia katika malaji. Wayahrumu, na itakuwa ni haramu kabisa, akla taami lghairi, kula chakula cha mtu mwingine ambacho si cha kwako. Itakuwa ni haramu kula chakula cha mtu mwingine bighairi idhnihi, pasina ruhusa ya mwenyewe chakula hicho, ni haramu kabisa kabisa. Maskini maskini kabisa, msiba ulio mzito. Mnakwenda pahala kusoma wewe na wanafunzi kabisa wenzako, basi anakusubiria mwanafunzi, ushapika chakula, yeye anakusubiri, uko tuition unasoma masomo ya ziada, yeye anakuja kula chakula chako bila ya kujali uzito wa jambo lile, na huku anasoma dini hivyo. Baadaye akamata nafasi ya kuwaelekeza watu katika mambo ya kheri. Wa yahrumu, na ni haramu kabisa kabisa, akla taami lghairi, kula chakula cha mtu mwingine, bighairi idhnihi, pasina ruhusa ya mwenyewe chakula hicho. Wa min dhalika, na miongoni mwa kula chakula cha mtu mwingine ambacho hukupata ruhusa, min dhalika halbu mashiyatihi, kuwakama wanyama wake, ile kwenda porini ukakama wanyama wake ukatoa maziwa yale, ikawa ndio chakula chako unakula. Hili ni kosa kabisa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba umekwenda kwa rafiki yako analo zizi la wanyama wengi sana, ukaona kwamba kidogo, ngoja huyu ni mwenzangu, tuko pamoja, lake ni langu, langu ni lake, kwa hivyo ngoja nikakame angalau drop moja la maziwa nijisikie kidogo. Hapana. Kama ruhusa bado hujapata, haitakikani kabisa kabisa kwenda kumgusa mnyama yule kwa ajili ya kukama maziwa, au wakati mwingine katika duka lake ukajichukulia tu mambo, haitakikani kabisa. Wa akhdhu thamaratihi, na hata pia kwenda kwenye konde yake ukachuma matunda ya mimea yake, hili jambo kwa hakika halitakikani. Hata kwa wale ambao mafundi wamekwenda pahala kujenga, mathalan wameenda kumjengea fulani, kwa hivyo kule kuna matunda ya aina mbalimbali au kuna maziwa kule, wao wakaona ndiyo nafasi ile ya kuweza kutumia kwa sababu wanamjengea. Hakuna ruhusa hiyo kwenye sheria ya dini. Wa akhdhi thamaratihi, na hata kuchukua matunda yake, wa zar'ihi, na mazao yake, ikiwa ni muhogo, wale ambao kwa kule mashamba hualikwa kikosi maalum chende kikamlimie mtu kwa ajili ya kupewa fedha fulani, basi kule kama atakuta muhogo kule, basi utashika adabu yake muhogo huo, kila mmoja pale atakuwa anavuta kwa ajili ya kula. Mwenyewe hajaambiwa bado, mwenyewe yuko mitaani huku, wao wanalima kule, kama ni viazi vidogo vile viazi vitamu, basi watu wanakula kama miwa, watu wanakula. Hili jambo kwa hakika halitakikani, la yajuzu, haifai kabisa, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa ya mwenyewe kabisa kabisa. Na haya Ndiyo yameenea kwetu sisi Waislamu kabisa, tukiyachukulia kwamba ni mambo mepesi, mambo madogo, kumbe yanakuporomoshea matendo yako yaliyokuwa mema, yanakuporomoshea matendo yaliyokuwa mazuri. Satadhhabu amama Allahi, utajihisi kwamba utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukijihisi kwamba umefanya matendo mazuri, lakini unaambiwa haya tunampa fulani kwa sababu ulimchukulia chake bila ruhusa, na ili hapa ili mlikwenda mkamjengea fulani, hatimaye mkachukua vitu vyake, hatimaye wawezekaji wa bati zile zinazobakia zile, basi wao wanachukua na kuweka kwenye majumba yao. Au kama ameenda kupiga linte pahala, basi vile vipande ambavyo vinabakia mwenyewe hajatoa ruhusa kuchukuliwa, wao ndio wanachukua wanaenda kuweka madirisha kwenye majumba yao hakadha. Basi Mwenyezi Mungu atamkabasa mtu, mwambie wewe ulichukua hili bila ya ruhusa ya mwenyewe, na alikuita huku akiwa anakulipa umfanyie kazi yake kabisa. Basi la yajuzu, haifai kabisa, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake mwenyewe. Akupe ruhusa hilo, chukua hilo, umuombe. Akikupa ruhusa basi, lakini kama hajakupa ruhusa, hakuna ruhusa hiyo ya kuweza kuchukua. Angalia safari ya watu watatu ambao walikuwa safarini, wakaingia kwenye pango fulani usiku, jiwe likaziba. Mmoja katika hao anasema, mimi nilimwajiri mfanyakazi aje anifanyie kazi yangu hapa, na nikampa mbuzi. Akanambia mimi huyu kwanza namwacha kutokana na pirika zangu nilizokuwa nazo hakadha. Basi mbuzi ile kwa hakika kazaliana we. Siku miongoni mwa masiku anakuja ananiambia, nahitaji haki yangu unipe, jasho langu limetoka kwa kazi yako, nahitaji cha kwangu leo. Anaambia mbuzi hawa wote ambao unawaona au kondoo ni wa kwako wewe, chukua halali yako, mali yako bwana, usinitanie mimi ninahitaji cha kwangu. Maana mbuzi kwa hakika ameshangaa kwa sababu ashakuwa ni wengi. Anaambia hakuna kukutania ila hicho ni haki yako kabisa, na sikuchukua hata mmoja mimi, wala sikumwambia kwamba angalau nipe mmoja kukusaidia kuchunga. Hapana. Ya Rabbi, ikiwa kwa hili mmelifanya kwa ajili yako, nakuomba utuondolee jiwe hili, basi jiwe hilo likajitenga. Wenzetu walikuwa hivyo, wanaogopa kabisa kabisa kwa vya watu, jasho la mtu wakiliogopa. Sisi mtu anakwenda nyumbani kwa mtu anajichumia tu, kakaribishwa muda mdogo tu, basi mtu anachuma, pengine ndani mle mnamtofaa, anachuma tu, anakula tu, pengine mnampera mle, anachuma tu mtu bila kuomba kumwambia mwenyewe, anachuma tu hakadha. Basi ya mambo hakika, atadruna manil muflis, mnamjua siku ya kiyama alokula hasara nyie. Masahaba alijibu, sisi mtu ambaye tunamjua alofilisika alikuwa na pesa baadaye zikamtoka. Hapana. Mtume akamwambia sivyo hivyo, almuflis man yati yauma alqiyama, mtu aliofilisika ni yule ambaye anakuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa anakuja kaswali, kafunga, kafanya mengi, lakini anakuja pale kadhulumu, pale kachota, pale kafanya, pale katukana, pale kavunja heshima, ili mradi kwa hakika yatachukuliwa mema yake wapewe wenyewe, na kama atamalizika atachukuliwa maovu aliyofanya wale aliowanyang'anya apewe yeye. Thumma turiha fi nnari, kisha tu asukumwe atupe motoni. Ogopa sana kitu cha watu, ogopa jasho la mtu, itakuwa ni nadamatan yauma alqiyama, majuto mazito siku ya kiyama. Basi kwa hivyo la yajuzu, haifai kabisa kula matunda ya mti ambaye umekwenda kwake yeye jirani au mwenyeji wako umekwenda kwake, wala zar'ihi, wala hata kwenye makonda yake, pengine mananasi, mafenesi, machungwa, ukenda ukajitumia, haitakikani kabisa. La yajuzu illa biidhnihi, haitakikani kabisa kuchukua na kula illa kwa ruhusa yake huyo, illa labda pako pahala an yakuna muhtajan ila dhalika, awe shida imemshika sana katika hilo.
Napo pia amtake ruksa mwenyewe. Illa an yakuna muhtajan, labda atakapokuwa ana shida, ila dhalika, kuchuma tunda au kukama maziwa au kung'oa muhogo. Fal yunadi sahiba al-ibli, kama pana ngamia pale au mbuzi au ng'ombe, na mwite mwenye ng'ombe au ngamia au kondoo au mbuzi, au alhait, au mwenye ukuta fulani pengine amezungusha fensi kwenye mazao yake, amwite kabisa. Fa in ajabahu, akimkubali akamuitikia kwamba haya, nenda kachume au nenda kakame, basi atakwenda. Wa illa, na kama hatukubalika, falyashrab, na anywe. Ikiwa hatukubalika, na anywe. Waliyakul, na ale, ghaira muttakhidhi khabnatin, isiwe tena anachukua hakiba, anabeba. Kwa vile amekwenda kwa hala kwa watu kwenye mishelisheli kule, akaona yeye popowe tu achume tu mpaka ya ziada. Pengine amekwenda kuna mfenesi kule, ana hamu ya kula fenesi imemkamata, anaruhusiwa, lakini isiwe tena kuna kipande chengine anachukua na beba hati ya mfukoni, awachukuliwa nawe pengine ndugu zake huko, haitakikani hivyo. Tayib. Tunaingia mlango mwingine ambao unazungumzia adabu za kula kiumbe binadamu au jini. Yushra'u, katika sheria hii ya dini pamewekewa utaratibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huu amewekewa nani? Mbwa? Hapana, hajawekewa mbwa. Aliwekewa binadamu kabisa. Lilakil, binadamu ambaye mlaji, inatakiwa atasmiyatu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kutaka msaada. Bismillahi, nataka msaada kumtaka Mwenyezi Mungu juu ya jambo hili la kula, akipitisha chakula hichi kikipita kwenye kinywa changu bila problem yoyote ile, kisipite njia nyingine, kipite njia ya kawaida. Na kama atakuwa ni kitoleo hichi, isiyo Mwenyezi Mungu chakula hichi anakichanganya ndani yake na mwiba, ikantoga katika shingo, katika roho ndani huko, ikawa tena ni taabu kabisa kulazwa hospitali Mnazi Mmoja kwa sababu ya hilo. Hapana, namtaka msaada Mwenyezi Mungu, maji haya ayapitishe vizuri, yasipita upande mwingine tena yakapiga fundo, yakazonga, yakaniumiza mimi kwenye koo, au yakaja akanipalia mimi yakapanda puani. Na namtaka msaada Mwenyezi Mungu, wali huu ambao naula mimi usio ukanipalia ukaja puani, ikawa ndiyo sababu ya kifo changu. Namuomba Mwenyezi Mungu msaada wa kula, nisaidie mimi mpaka nimalize kula. Hatimaye kwa kuto kumthamini Mwenyezi Mungu, anatutia bakora na mkwaju wa wali chakula. Anasema hivi hivi, chakula hichi wali na maharage huu, leo utanikoma leo. Anaambiwa usiseme hivyo, sema mtakula insha Allah. Anasema huu, leo nikishuka kwenye jukwaa hili saa 10 huu utanitambua. Hatimaye anatia tonge moja mtu, lukma moja kwenye mdomo, pale pale Mwenyezi Mungu kaikatalisha mishipa, haikubali kuvuta kabisa chakula. Akitazama hivi hivi anatapika kabisa mtu, kijana barobaro, kipofu cheupe kinamtoka hakadha. Anaambiwa na wenzake, si uliambiwa wewe? Kila akijaribu chakula kinasema mimi hilo haitowezekana kabisa kuingia ndani leo.
Anakivutia subra, anaambiwa wenzake, anaambia itabidi mwekeni cha kwake pembeni, mtulieni chakula baadaye saa 10 mpaka ile inafikia saa 11 anaingiza tonge tena. Wallahi alazim, hilo tokeo limetokea waziwazi katika Unguja hii, chakula kimekataa kwa kijana barobaro. Hatimaye chakula hakukila kabisa kabisa, akaenda kuwapa watoto, hakikwenda hata tonge moja kwenye mdomo wake. Mwingine apatikane chakula wali wali, basi wallahi alazim unamtoa mtu roho, anapoteza maisha kwa sababu ya wali. Kala tonge moja imempalia ikaziba pumzi, basi ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Pale pale mtu kapinduka akaenda zake akhira. Utamkuta mwanadamu ule ufidhulu yake uliokuwa mkubwa kabisa, anakula chakula kwa mkono wa kusoto kabisa, na matusi yanamtoka, na hata kumtaja Mola wake hamtaji kabisa. Kwa hivyo Uislamu bana ni dini iliyokamilika. Uislamu ndiyo dini ya maumbile. Sheria inasema yushra'u, panawekewa sheria kabisa kabisa, lilakil, kwa yule mlaji, asije akachukulia ni chombo cha maskara sana. Hicho sio cha maskara, utakwenda na maji. Pengine imekukalia vizuri biriani, unaona leo hapa itanikoma hii, kumbe mle ndani mna kijijiba kidogo tu katika kukatakata ile. Watu hawakukata kabisa kwa mashine, wamekatakata kwa mashoka hakadha. Unapokata kwa mashoka, vibanzi vile vya mifupa ya nyama ya ng'ombe ile vinakuwa vingine vinabakia ndani ya wali kabisa. Hatimaye unahisi kwamba unachukua tonge nzuri, inakuja kukuchoma kabisa kwenye shingo hapa, hautoki hautoki, utashika kukohoa. Hatimaye mwingine, kitu ambacho hii imetokea Unguja hii, pande la nyama linakwama hapa kwenye roho. Watu ushauri mahospital, anatokea mtu ambaye amemjaalia Mwenyezi Mungu akili, anambia mtu au anampiga katika sehemu ya mgongo, chuma kinatoka kabisa kwa spidi kubwa hakadha. Atadharau vipi kiumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu kuto kumtaja kwenye chakula wakati anakula? Atadharau vipi Muislamu mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Mola wake kwenye chakula, wakati ambapo bakora ndo kama hizi tunazishuhudia kwa macho yetu? Basi kabla ya kufikwa na hayo, unamuomba Mwenyezi Mungu msaada mkubwa sana kusaidie. Altasmiyatu, kumtaja Mwenyezi Mungu chakula kile kinapofika kwenye tumbo, isiwe tena tumbo hilo likachafuka ikawa ndiyo sababu ya mimi kuharisha au kupindwa na tumbo likaniuma kwa sana, mpaka sasa ikafikia wakati pesa zitoke kwa sababu ya chakula hichi. Hapana, namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa wakati mimi ninakula chakula hichi nikile kwa salama, na kikifika tumboni kiende kwa salama kabisa, na kutoka kitoke kwa salama usalimini. Wal aklu bil yamini, na kula mtu kwa mkono wa kulia. Hii ni amri ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Wa min hafatai at-ta'ami, na mtu ale mule pembezoni makile chakula, la min wasatihi, asili pale katikati akaondoa baraka wengine wasipate. Hapana kabisa. Watu wengine hawana ustaarabu kabisa kabisa wa kula. Utaona yaduhu, mkono wake unachupa katika maeneo ambayo anakula yale, unakwenda upande mwingine, pengine unakwenda katikati kule. Na kama itakuwa ni mchuzi wa maharage atauondoa wote kabisa kabisa, awalishe wenzake chakula kikavu. Wako katika binadamu wengine wazee, wengine vijana, hawana ustaarabu kabisa kabisa wa kula. Au Unamkuta mwingine anainua tonge ile, halafu anatoa chakula kilichoko kwenye mdomo wake na mkono wake akikumutia kwenye sahani. Wenzake aliokaa nao wanamwambia, sisi tushashiba kwa sasa hivi kwa sababu tumepita maeneo fulani tumekula, kwa hivyo endelea mzee, tunakuomba ruhusa ya kunawa sisi, tunanawa sisi hapa. Kumbe wenzake wana njaa, wamemwachia binafsi mtu mzima pale alipo chakula. Kwa kukosa mafunzo kabisa tangu mapema, mtoto mdogo hakupewa mafunzo, anazoea tabia hizi mpaka inafikia wakati watu wanaachiwa chakula kabisa, mtu mzima. Tayib. Basi atakiwa wa min hafatai at-ta'ami, na ale mtu pembezoni mwa kile chakula, la min wasatihi, asili pale katikati akaiondoa baraka yote. Wa mimma yali, na katika sehemu, wa mimma yalihi, na katika sehemu ambayo ya mbele yake inamuelekea, ile ndiyo sehemu ambayo anatakiwa mtu ale. Wa yal'iqu, na baada ya kumaliza kula anatakiwa arambe mtu asabiahu, vile vidole vyake anatakiwa arambe mtu, kwa sababu hajui katika sehemu gani Mwenyezi Mungu ameweka baraka ndani ya chakula kile. Annabiyu sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas, qala, amesema albarakatu, Mtume amesema baraka za kile chakula tanzilu min wasati taame, zinateremka juu zinakuja kwenye chakula pale katikati pale ndipo zinapotokea baraka pale, zinakaa pale, zinaishi pale. Fakulu, Mtume akaambia sasa wafuasi wake, kwa hivyo kwa kuwa baraka zinatoka mbinguni zinakuja pale katikati ya chakula, fakulu min hafataihi, kuleni pembezoni mwa kile chakula, kila mmoja apate baraka hizo. Wala taakulu min wasatihi, na wala msile katikati ya kile chakula ambacho kilichopo pale. Na katika upande mwingine ambako amepokea Abu Daud anasema idha akala ahadukum ta'ama, iwapo atakula mmoja wenu chakula, fala yakul, asile kabisa kabisa, a'la safhati, kule juu ya ile sahani, chakula kiko juu, akaanza kula kule mwanzo. Walakin, lakini liyakul min asfaliha, ale kwanza chini huku, aanze chini kabisa. Fa innal barakata, kwa sababu baraka wakati anakula, tanzilu min a'laha, zinashuka kutoka juu zinakuja kwenye pale chakula. Asile pale kwanza, anatakiwa aanze huko pembeni, ale chini kabisa. Tayib, hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud wa sahahahu al-Imam al-Albani. Tayib, wayal'iqu, na anatakiwa mtu arambe asabi'ahu, vile vidole vyake, wala si ya uchafu. Ndiyo sheria alivyoelekezwa mtu wa arambe vidole vyake, wasafhata, na ile sahani yote airambe. Maskini, kwa kuto Waislamu kufahamu sheria Mwenyezi Mungu, anaona ustaarabu, pengine ameenda pahala ana njaa hivyo, ana njaa kabisa kabisa, unajua kabisa kwa chakula hichi huyu atakimaliza huyu, lakini anajisikia ustaarabu ambao hauna dini. Ustaarabu wa kizungu, anakula kidogo pale anakibakisha hakadha, aonekanike kwamba yeye ni mstaarabu, kumbe ujinga kabisa. Na ile akionekanika kwamba labda huyu amekuja kwenye mkahawa fulani, huyu mpaka sahani anaramba, ataonekanika kwamba mlaji sana huyu, mroho sana huyu, kumbe sivyo, mbavu sana. Wao ndio wapumbavu, wao ndio wajinga, kwa sababu sheria inavyotakiwa ni kwamba mtu arambe kabisa ile sahani, hajui baraka zimefichwa katika sehemu gani kwenye kile chakula. Walhamdu, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile kukupa nafasi, chakula kimekwenda salama, umekula salama kabisa.
Mpaka ile unaondoka pale huko fiti kabisa. Hapa lazima utoe tamko la alhamdulillahi. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi at'amani hadha at'ama, ambaye amenilisha chakula hichi ladhidhan, kilichokuwa kitamu, walam yaj'alhu qabihan, na wala Mwenyezi Mungu hakukifanya chakula hichi kikawa ni kibaya kinanuka, bidhunubi, kwa sababu ya madhambi yangu niliyonayo. Au kama pengine labda atakunywa maji, atakunywa juice, basi anatakiwa aseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi asharabani hadha almaa, ambaye ameniisha maji haya, birahmatihi, kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu kwangu, ananihurumia, hataki anitese, hataki niumie. Walam yaj'alhu, na Mwenyezi Mungu maji haya hakuyafanya kabisa milhan, ni chumvi, bidhunubi, kwa sababu ya madhambi niliyonayo. Amekupa namna ya kupika chakula, umekitengeneza vizuri kabisa kabisa, inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Walhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu inda alfaraghi, wakati wa kumaliza chakula hicho. Waduai, na pia kumuomba Mwenyezi Mungu kheri na baraka ya chakula hicho, na kumuomba Mwenyezi Mungu akupe chengine baada ya hicho. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakulu, na wala asile kabisa mtu muttakian, akiwa kaigemea pahala hivi. Katika utaratibu hautakikani kabisa mtu akula huku akiwa ameegemea pahala, anaonesha jeuri mbele ya Mola wake. Mtume anasema mimi sitoweza kabisa kula hali ya kuwa nimeegemea pahala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha akala ahadukum, atakapokula mja wenu, taaman, chakula, falyaqul bismillah, aseme kwa jina la Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa in nasiya fi awwalihi, iwapo atasahau mwanzo kabisa, chuma kimempita, shetani wanamshawishi, basi falyaqul bismillah ala awwalihi wa akhirihi, aseme kwa jina la Allahu subhanahu wa ta'ala, namuomba msaada mwanzo wa chakula hichi na mwisho wake kabisa. Hadithi hiyo akhrajahu Tirmidhi, ameitoa al-Imamu at-Tirmidhi. Jabir ibn Abdullah amesema hadithi ambayo ameitoa al-Imam Muslim, Jabir sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia mtume akisema idha dakhala ar-rajulu baytahu, wakati anapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allah, na akamtaja Mwenyezi Mungu, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, wa inda ta'amihi, na wakati wa kula kwake, alipoingia alimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaingia kwa mguu wa kulia, na wakati wa kula kwake amemtaja Mwenyezi Mungu pale. Qala shaitanu, shetani aliyefuatana naye basi na grupu lote aliyokuwa nalo shetani la watoto wake, wanafunzi wake, wafuasi wake, anaambia la mabita lakum, hapa leo hakuna sehemu ya kulala. Huyu mtu amemtaja Mola wake huyu, turudini kabisa kabisa, tukatafute kwengine, tukamtafuta binadamu mwingine atakayeingia nyumbani kwake asimtaje Mwenyezi Mungu, lakini kwa hapa tutapigwa na mvua na baridi kali hii itatukumba. Kipindi cha baridi hichi itajukuma sisi baridi. La mabita lakum, hapa leo hakuna nyumba hii ya kulala, ingiliki kabisa, ina silaha kubwa, nyukulia zake hazisemeki, kwa kule mtu kumtaja Mwenyezi Mungu wakati alipoingia nyumbani. Anaambia shetani wafuasi wake, la mabita lakum, hakuna sehemu ya kulala leo, wala ashaa, hata chakula kwa nyumba hii mwenyewe hakuna, ruhusa hatoi kabisa, haipatikani.
Kwa hivyo leo mtalala na njaa na mtalala pahala ambapo baridi kali na mvua itapiga leo. Labda tuvizie vizie barabarani hapa, wako bado hawajaingia majumbani mwao saa 6 hii, wengine bado hawajaingia majumbani, au saa 3 hii wengine bado hawajaingia majumbani, wako maskani wanaangalia football, upuzi mtupu. Kwa hivyo wale watakapotoka watu wasubiri kabisa watakapoingia majumbani, labda kwa hawa ndio huweza tukapata nafasi ya kulala, tutalala nao hawa au kula nao, tukisha kula nao basi tutalala nao. Tayib, wa idha dakhala, na atakapoingia mtu, falam yadhkurillaha, amemdharau Mola wake, hakumtaja wakati anaingia nyumbani. Inda dukhulihi, wakati ya kuingia kwake, qala shaitanu, shetani na wale ambao wameongozana nao, wapambe wake, wanafunzi wake, anaambia adraktumul mabita, leo hii ndiyo sehemu kabisa ya kulala hii, na kila mmoja atafute kitanda chake kabla wa jamaa hajaingia bado, ajue analala wapi huyu bana, naye atafute sehemu yake ya kulala. Fa idha lam yadhkurillaha, mashetani tayari wamo nyumbani wanaangalia na wanasubiri chakula kiwekwe pale kwenye ukumbi kabisa, watu waitane. Basi itakapokuwa lam yadhkurillaha, hakuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu, inda taamihi, wakati sasa wa shaitana, wakati wa kula hakumtaja, mashetani mwandani wanaangalia tu chakula kiwekwe, wanasubiri. Na ikiwa hakumtaja, qala, shetani husema adraktumul mabita wal ashaa, leo hapa mshawahi, fanyeni upesi, ndio sehemu ya kulala na kula, mtakula humu kwa bwana huyo. Amemsahau kabisa Mola wake wakati anaingia nyumbani na wakati anakula, basi amemdharau kabisa, hakumtaja Mola wake. Kwa hivyo leo mtakula humu na mtalala humu, kwa heri, nakwenda kwingine mimi, lakini nitaonana mimi na nyinyi asubuhi. Tayib, hadithi akhrajahu Muslim, ametoa al-Imam Muslim. Mlango mwingine, kitabu al-Ashriba, mjumuiko wa mambo ambayo ya manywaji. Anasema Sheikh Shaukani, kullu muskirin, kila kitu ambacho kinalewesha katika vinywaji, haramun, kitu hicho kitakuwa ni haramu kabisa. Wa kullu muftirin, na kila kile ambacho kinachanganywa na kitu fulani katika kinywaji fulani ambacho kinachanganywa ndani yake na madawa fulani, hicho kitakuwa nacho pia ni haramu kabisa kabisa kunywa mtu. Wama askara, na kile ambacho kinalewesha. Almuftiru ni namna fulani ya ulevi ambayo mtu anapata kuwa mchovu kabisa. Wama askara, na kile ambacho kitalewesha, kathiruhu, ambacho kikiwa kingi kinalewesha, faqaliluhu, hata kile kichache chake haram kitakuwa nacho pia ni haram. Wayajuzu, na itafaa kabisa, alintibadhu, kutengeneza nabidh, namna fulani kama juisi fulani ya tende na kitu gani, ukazichanganya zile, ukazikoroga, ukazifanya kama juisi, fi jamii alaniya, katika vyombo vyote itakuwa inafaa kabisa kunywa. Lakini wala yajuzu intibadhu, haitofaa kabisa kabisa kufanya kitu cha nabidh, tende ukachanganya na kitu chingine, jinsaini mukhtalitaini, ambazo zimechanganywa kwa chukua tende na kitu chingine ukachanganya pahala pamoja, hapo itakuwa haitofaa kabisa kabisa. Wa yahrumu takhlilu lkhamri, na pia itakuwa ni haram kabisa kuchanganya ulevi, namna mbalimbali ya ulevi ukachanganya pahala pamoja. Wa yahrumu shurbu lasiri, na wayajuzu shurbu lasiri, na itafaa kabisa kunywa juisi, wanabidhu, na tembo, kabla ghilyanihi, lakini juisi hiyo kabla bado haijaiva, au tembo hilo kabla halijaiva limewekwa pengine siku mbili tatu. Wa mudhannatu dhalika, na kufikiriwa kukuiva kwenyewe katika hilo, Bima zada, ni kwa zile siku ambazo zimezidi, ala thalathati ayami, tembe imewekwa au tende au juisi imewekwa zaidi ya siku tatu, hizi ambazo zinatengenezwa kwa mkono hizi, basi hizi kwa hakika zikizidi hapo inakuwa ni ulevi, hakuna ruksa kula kabisa. Wa adabu shurbi an yakuna, na adabu za kunywa kunatakiwa kuwe thalathatu anfasi, mara tatu. Anakunywa mtu mara ya kwanza halafu anapumua, anakunywa mara ya pili alafu anapumua, sio anakunywa mapumzi anaingiza uma uma kwenye chombo, hapana kabisa. Wa bil yamini, na anatakiwa mtu anywe kwa mkono wa kulia, sio kwa mkono wa kushoto. Wa min qu'udi, na anatakiwa mtu anapotaka kunywa basi akae kitako kwanza. Wa taqdimu al-ayman, na kutanguliza kile kilichoko kulia, fal ayman kitafuatia baadaye ambacho kinakuja kulia. Wa yakunu as-saqi, na kama patakuwa na mtu anaonyesha wenzake, huyu anatakiwa yeye akhirahum shurban, huyu anatakiwa awe yeye ndo mwisho kabisa kunywa. Wayusammi fi awwalihi, na anatakiwa mtaje Mwenyezi Mungu mwanzo wa kunywa. Wayahmadu fi akhirihi, na mshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa kunywa. Wayakrahu tanaffusu fi saqa, na inachukiza sana kabisa mtu kupumua wakati wa kile chombo cha inachukiza kabisa kunywa mtu kwenye chombo ambacho ananywea maji mtu akapumulia mle mle, haitakikani. Wanafkhu fihi, na kuweza kupuzia au kupuliza kwa lahaja nyingine. Pengine mtu anakunywa chai akaipuzia, hiyo haitakikani kabisa kabisa. Au hata mtu anakupimia chakula dukani, usikubali kabisa kabisa kupuliza mfuko ule au sehemu ambayo anakutilia chakula, usikubali. Au kununua katika vifuko ambavyo unatiliwa mua pengine ule unaumenyo kabisa au njugu, halafu mtu unamuona hivi hivi anaupuzia alafu anakutilia kwenye kifuko, usikubali kabisa. Katika maeneo ya Kinyasini pale sokoni, watu wamepata vifua vikuu, mtu yeye na mkewe na watoto wake. Kachukua mua ambao tayari umemenywa pale, magari yakipita pale yakisimama, kila mmoja anauza mua 500 hivi na hivi. Basi mtu anakubali kuchukua, hatimaye anaupeleka nyumbani. Kumbe bana, mtu wakati anatia mua ule kwenye kifuko kakipuliza, mtu anapata kifua kikuu kwa sababu ya problem hiyo. Mtume anapolikataza jambo analikataza kwa sababu ndani yake kuna madhara. Ingawa hakupita kwenye maskuli haya, lakini alikuwa na sayansi ya hali ya juu Nabii Muhammad huyu. Kwa hivyo wanafkhi fihi, na kuweza kupuliza kwenye chombo hicho, washurbi min fihi, na kunywa kwenye ule mdomo, ikiwa ni dumu au pengine chupa usiku imeweka pahala wazi muda mrefu, au pengine kwenye ndoo imeacha wazi muda mrefu, usiku hapana taa, wewe ukenda ukapeleka mdomo wako ukanywa. Hili mjumba Mwenyezi Mungu amelipiga vita kabisa, kwa sababu mmoja katika masahaba alikuwa na kunywa maji katika sehemu kama hiyo, basi akatoka nyoka hakadha. Tayib, wa idha waqa'at najasatu, na itakapoingia najisi, fi shay'in, katika chochote kile, mina almaiati, katika vitu ambavyo vyenye umaji umaji, juisi, kitu gani, ikaingia najisi humo, lam yahil shurbuhu, haitakuwa halali kabisa kunywa kwake. Wa in kana jamidan, na iwapo itakapokuwa kitu kitakuwa hakina umaji, ni kikavu kabisa, ulqiyat, najisi hiyo ambayo imetumbikia katika pengine chakula ipatatolewa. Wama haulaha, na zile sehemu na pembezoni mwa kile chakula patatolewa, patupi kabisa. Wayahrumu al-aklu, na itakuwa ni haram kula, washurbu, na kunywa, fi aniyati dhahabi walfiddati, katika vyombo vya dhahabu na fedha. Kwa upande wa Uislamu haya mambo haitakikani. Kwa leo tuisheni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.